Kituo cha afya.
Na mtazamaji, siku zote nakuambia kwamba watu wengi wanasema kwamba utajiri wa magari, utajiri wa fedha, utajiri wa dhahabu na vitu vingine ni bora zaidi kuliko kitu chochote duniani, lakini nakwambia hapana. Utajiri wa kwanza kabisa duniani kwa mwanadamu ni utajiri wa afya. Utajiri wa afya ndo kila kitu. Utajiri wa afya, yani ukiwa na afya njema, basi utaweza kufanya vitu katika hali ya ufanisi mkubwa kabisa ikiwa una afya nzuri. Lakini kama una afya mgogoro, afya yako iko kwenye matatizo, una magonjwa mbalimbali, basi hauwezi kuwa na ufanisi mzuri sana katika kazi kulingana na afya yako haiko vizuri. Basi karibu sana kwenye Afya Tip ya Habari Maalum TV. Mimi naitwa Joseph Mashenene na leo niko mahususi kabisa kwa ajili ya kuletea ugonjwa wa kisukari, ambapo kwa siku ya leo utaweza kujua maana ya ugonjwa wa kisukari kwa undani zaidi, lakini pia utaweza kujua dalili na vitu vingine, na utaweza kujua ni takwimu gani ambazo zipo Tanzania hapa juu ya ugonjwa wa kisukari, lakini pia je, ugonjwa huu wa kisukari unatibika ama hautibiki? Na kama kawaida leo nimetembelea hapa Tiba Health Care ambapo hawa ni watibiaji wazuri kabisa magonjwa mbalimbali, na kama unahangaika kwa muda mrefu, yaweza kuwa wewe ni mhangaikaji wa ugonjwa wa kisukari na matatizo mengine kama figo na vitu vingine kama ini, basi wako vizuri kabisa kuhakikisha kwamba wewe afya yako yanaweka vizuri kabisa. Wapo hapa Upanga, na leo utakwenda kuelewa kwa kindani zaidi ama kwa undani zaidi juu ya ugonjwa huu wa kisukari kutoka kwa daktari wa zamu. Huyu hapa ni Daktari Sakina Abbas Mol kutoka hapa kwenye kituo hiki bora kabisa. Habari za saizi daktari?
Asante sana, habari ni mzuri. Ya, mimi ni Dr. Sakina. Nafanya kazi hapa Tiba Healthcare. Ni daktari bingwa wa magonjwa wa ndani, yani internal medicine physician.
Okay. Sawa. Leo tunakwenda kuzungumzia juu ya ugonjwa wa kisukari. Of course ni ugonjwa ambao umekuwa changamoto pia sana kwa Watanzania wengi, na sijajua takwimu za ugonjwa huo ikoje kwa sasa Tanzania 2024.
Yeah, asilimia kubwa ya Watanzania wameshaathirika na hii ugonjwa wa kisukari. Sawa eh? Na hiyo ni kwa sababu ya vitu mbalimbali ambayo tutadiscuss leo hii.
Okay. Sawa, na kabla hatujapoteza muda kabisa mtazamaji ambaye anatazama kwa sasa, sasa unao nafasi ya kwenda kufahamu kwa undani zaidi juu ya ugonjwa wa kisukari, na kama ulikuwa na kazi ambayo unaifanya basi unaweza ukaacha kufanya kazi hiyo na ukasogelea TV yako moja kwa moja kabisa ukafuatilia kipindi hiki cha Afya Tip moja kwa moja kabisa ili uweze kuelimika. Kama una ugonjwa basi utaweza na kama ulikuwa na dalili fulani za ugonjwa wa kisukari basi moja kwa moja utakwenda kufahamu kwamba kumbe dalili hii ninayo basi ni ya kisukari. Na moja kwa moja Daktari Sakina, karibu sasa utuambie kwamba maana ya kisukari kwanza ni nini?
Okay. Kisukari ni hali ya kiafya ambapo mwili hauwezi kudhibiti viwango vya sukari katika mzunguko wa damu. Sawa eh? Kwa hiyo mtu akiwa kisukari kweli kipo kwenye mwili, lakini ikizidi kiwango chake mtu anakuwa ana kisukari. Sawa eh? Na kuna aina mbili ya kisukari. Kuna aina ya kwanza yani type 1 na aina ya pili ambaye ni type 2. Sawa. Type 1 ni mtu ambaye amezaliwa nayo. Sawa eh? Yani kinga ya mwili inashambulia zile seli Za kongosho. Ikishambulia hiyo seli ya kongosho haiwezi kuzalisha insulin. Kwa hiyo mtu anapata kisukari, na insulin ni hormone ambaye ina regulate, yani inasambazisha hiyo sukari ndani ya mzunguko wa damu. Na aina ya pili ya kisukari inatokana na vitu mbalimbali, kwa mfano kuwa na uzito mkubwa, mtindo wa maisha, yani kula chakula ambayo sio kizuri, sawa, yani sio lishe bora. Pia kama kuna historia katika familia inasababisha aina ya pili ya kisukari.
Okay, sasa unaposema kwamba uzito kuwa mkubwa, kwa sababu naona watu wengi sana akisha kuwa mnene ndo anaanza kufanya mazoezi.
Yes.
Hakunaga utaratibu ambao mnao kwamba kumwambia mtu labda wakifikia kilogramu ngapi tayari unaweza kuwa kwenye hatari ya kupata kisukari na uanze mazoezi?
Kwa hiyo hiyo tunayo. Sawa, lakini tunamwambia mtu anaye uzito mkubwa kwa kulinganisha urefu wake na uzito. Because sio kila mtu ambaye ni mnene atakuwa overweight. Sawa, kuna watu wengine kwa sababu ya urefu wao wako within hiyo normal limits za uzito wake. Lakini tukimwona mgonjwa ambaye ana uzito mkubwa, tayari kuna dalili ya hatari, yani anaelekea kupata magonjwa mengine na kama kisukari. Kwa hiyo tukiona hiyo, lazima tunamwanzishia program. Anamwona daktari wa lishe, anaanzishiwa diet, sawa, na pia kufanya mazoezi. Yes.
Okay. Sawa. Waweza kuwa mtazamaji popote pale ulipo unafuatilia kipindi hiki, lakini unajiuliza sasa, umejua maana ya kisukari. Je, dalili ni zipi sasa ambazo zinaweza kuonyesha wewe ni mgonjwa wa kisukari? Moja kwa moja kabisa, njoo endelea kutazama uweze kufahamu. Daktari, tuone zile dalili ambazo zinaweza kuashiria sasa huyu mgonjwa tayari ana tatizo la kisukari.
Yes. Kwa hiyo kuna baadhi ya viashiria vinaoonekana kusema mtu ana ugonjwa wa kisukari. Cha kwanza ni kuwa na kiu nyingi. Nakuta mtu anakunywa maji kupita kiasi, lita 3 na kuendelea, na bado anasikia hiyo kiu ambayo akiwa anakunywa maji bado kiu hairidhishi, yani haiondoki. Na kitu kingine ni kukojoa mara kwa mara, na mkojo unakuwa mwingi pia. Kwa hiyo usiku utakuta anaamka hata mara 4 mara 5 anakojoa, afu mkojo sio mdogo, ni kingi sana. Pia kusikia njaa kali. Kila saa anasikia kula, hata baada ya kushiba kabisa anasikia bado ana njaa, anaendelea kula chakula. Pia kupungua uzito bila kufanya mazoezi, bila kufanya diet, unaona mtu anapungua kilo. Kwa hiyo hizi ni dalili za kisukari.
Okay. Na inakuwaje sasa mpaka mtu anapungua kilogramu pasipo kufanya mazoezi? Hiyo inakuwa inatokeaje sasa kwenye ugonjwa huo wa kisukari?
Kwa hiyo ugonjwa wa kisukari, yani zile cells ambazo zipo ndani ya mwili zinajitahidi kuvunjika ili kuregulate ile kisukari iwe katika kiwango cha kawaida. Na kwa sababu ya hiyo mgonjwa anapoteza kilo. Naona anapungua, atakwambia yani nilikuwa navaa nguo hizi lakini sasa ni kubwa kwangu. Kwa hiyo ushajua kwamba huyu anapungua kilo bila kufanya anything.
Okay. Na sasa tuone visababishi sasa ambavyo vinaweza vikasababisha mpaka mtu kuugua ugonjwa huu wa kisukari.
Okay. Kwa hiyo aina ya kwanza kama nimesema ni zile cells za kongosho, yeah? Kinga ya mwili inashambulia zile cells zisizalishe insulin, na kama nilivyosema insulin ni hormone ambaye ina regulate hiyo kisukari katika mzunguko wa damu. Lakini aina ya pili ni kama kuto kufanya mazoezi, ya mtindo wa maisha yake, ya anakula tu chakula ambaye sio katika lishe bora. Pia katika historia ya familia kama mtu ana kisukari. Pia utumiaji wa pombe, sigara, pia tumbaku inasababisha ugonjwa wa kisukari.
Nikiaje sasa mfano kama pombe ama sigara inaweza kasababisha mtu akapata ugonjwa wa kisukari?
Okay. Kwa hiyo kama tunavyojua pombe na sigara zina zile kemikali Ambaye zinaenda ku destroy hizo cells ndani ya mwili. Na kwa sababu ya hiyo inachukua muda mrefu na inafanya hiyo tabia taratibu. Kwa hiyo utakuta mtu anavuta sigara hata miaka 20, lakini baadaye anakuja kupata kisukari kwa sababu zile kemikali zimeshaua zile seli. Yeah.
Katika pitapita zangu mtaani kuna siku moja nikaambiwa kwamba vyakula kama wali, ugali vinaweza kuwa ni sababu pia mtu kuugua kisukari, au kama mtu anaumwa kisukari, kwa nini kila ugali inapandisha tena sukari, anakuwa na ugonjwa mkubwa zaidi.
Okay. Kwa hiyo hiyo sio ukweli kwamba wali na ugali inasababisha kisukari, hapana. Sawa, eh? Lakini hiyo ni wanga, chakula ambayo iko katika grupu ya wanga. Na wanga sio mbaya katika mwili, wanga inatupa nguvu. Kwa hiyo mtu hata akiwa na kisukari hatakiwi kuacha wanga kabisa. Anatakiwa kula, lakini kwa kiasi ambaye daktari anamuelezea kwamba kiasi hichi unakula wanga, kiasi hichi unakula hiki. Lakini kula ugali na wali, yes, inasababisha hiyo sukari kupanda. Sawa, eh? Kwa sababu ina hiyo tabia ya kupandisha sukari. Lakini sio kwamba unaiacha kabisa, no. Sawa, eh? Unaweza kula wali ambaye haujakobolewa au ugali wa dona ambaye haijakobolewa. Hiyo inafanya sukari isipande sana.
Ah, ugali ambao hujakobolewa na ugali wa dona.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo unatushauri pia tule ugali wa dona.
Ndio.
Okay.
Yes.
Sawa, nakurudisha nyuma kidogo, umesema kuna aina kama mbili hivi za kisukari.
Ndio.
Mimi ambaye labda naumwa kisukari, naweza nikafahamu mwenyewe au mpaka niende kwa mtaalamu kidogo nionane naye?
Yes, lazima uje kwa mtaalam akuangalia, kuulize maswali, unajisikiaje, imekuwaje mpaka ukafikia huku, atapima kisukari. Sawa, eh? Tuna kipimo pia cha sukari ya miezi 3, tuna kipimo cha homoni ya insulin kwenye damu, je, ipo au imeisha kabisa. Kwa hiyo hivyo atajua, je, hii ni aina ya kwanza au aina ya pili ambayo unayo.
Okay. Ni kisukari gani sasa ambacho kinakuwa rahisi kuzuia, ni kile cha aina ya kwanza ama aina ya pili?
Ni aina ya pili kwa sababu aina ya kwanza ile kinga ya mwili imeshashambulia ile kongosho isizalishe insulin. Kwa hiyo hiyo haiwezi kuzuiliwa, lakini aina ya pili ndio inawezekana sana. Okay? Na inawezekana kwa njia yafuatayo, kwa mfano kufanya mazoezi kila siku. Sawa? Eh? Kula chakula bora, yani lishe bora, diet, unakuwa kwenye Yes.
Hapo tunazungumzia namna kuzuia sasa kisukari. In general.
Ndio.
Okay.
Okay? Na pia kuacha hizo kemikali, kwa mfano uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe na pia kutafuna hiyo tumbaku.
Okay. Sawa, tuone sasa pia namna njia ambazo zinaweza kutumika kumtibu mgonjwa wa kisukari. Kitaalamu mnatumia njia zipi zaidi?
Okay. Kwa hiyo aina ya kwanza ya sukari, kwa sababu insulin haipo kabisa, inabidi mgonjwa atumie sindano. Kila siku anachoma sindano na inategemea na dozi yake. Anafundishwa jinsi ya kutumia sindano na inabidi awe na mashine yake ya kupima sukari. Sawa, eh?
Okay.
Kwa sababu ile mashine itampa mawasiliano katika damu, sukari kwenye damu na mwili wake. Yani inakuwaje. Kwa hiyo kabla ya kuchoma insulin anatakiwa kupima sukari.
Okay.
Aina ya pili pia anatakiwa kufanya diet, exercise, mazoezi pamoja na lishe bora, okay, na vidonge. Lakini sometimes aina ya pili pia inaweza kufikia mahali ambapo pia anatumia sindano za insulin. Yes.
Sawa, tumezoea, mfano kwa upande wangu mimi nimezoea kuona kwamba wagonjwa wa kisukari wengi wanakuwa ni wanene. Lakini nimeshangaa juzi kati nimeona mtu mmoja mwembamba sana, lakini kafariki kwa ugonjwa wa kisukari. Hii inakuwaje, daktari?
Hiyo ni kwa sababu yani mwili wake unatumika, zile cells inatumika kufanya ile sukari iwe katika kiwango chake.
Okay.
Kwa hiyo cells zinajaribu kupunguza ile sukari, na cells zikifanya hivyo, cells pia zinakufa.
Okay.
Kwa hiyo sukari inafanya Kushuka, lakini pia uzito wake unapungua.
Okay.
Yeah.
Sawa, mtazamaji, mpaka hapo tu kwanza na imani kuna kitu ambacho unapata, na kama nimekuambia kwamba kama ulikuwa na shida ambayo inakusumbua juu ya ugonjwa wa kisukari ama ulikuwa hujui kuna dalili ambayo unazo lakini hukujua zinaweza kuwa zinaashiria nini hizi, lakini kupitia Daktari Sakina Afya Tip Habari Maalum TV, nadhani unaweza kupata kitu kikubwa kabisa ambacho kitakusaidia na utaweza kufahamu juu ya ugonjwa huu wa kisukari. Na sasa tupate break fupi, na baada ya hapa tutarudi tena kuendelea na kipindi hiki.
Chuo cha Afya Nkinga kilichopo mkoani Tabora, wilaya ya Igunga, kinapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024-2025 katika kozi zifuatazo: Ustawi wa jamii ngazi ya diploma kwa miaka 3, mwanafunzi awe na ufaulu wa kidato cha 4 katika masomo manne kwa alama D isipokuwa dini na upishi. Teknolojia ya maabara ngazi ya diploma, mwanafunzi awe na ufaulu wa kidato cha 4 katika masomo manne kwa alama D yakiwemo chemistry, biology, hesabu, physics au engineering science. Famasia ngazi ya diploma kwa miaka 3, mwanafunzi awe na ufaulu wa kidato cha 4 katika masomo manne kwa alama D yakiwemo chemistry na biology. Utabibu ngazi ya diploma miaka 3, mwanafunzi awe na ufaulu wa kidato cha 4 katika masomo manne kwa alama D yakiwemo chemistry, biology na physics au engineering science. Uuguzi na ukunga ngazi ya diploma kwa miaka 3, mwanafunzi awe na ufaulu wa kidato cha 4 katika masomo manne kwa alama D yakiwemo chemistry, biology, physics au engineering science. Na radiolojia ngazi ya diploma kwa miaka 3, mwanafunzi awe na ufaulu wa kidato cha 4 katika masomo manne kwa alama D yakiwemo chemistry, biology na physics au engineering science. Chuo kina mazingira mazuri ya kujifunzia, kwani chuo kipo eneo moja na hospitali ya rufaa ya Nkinga. Ada zetu ni nafuu sana na unaweza ukalipa kwa awamu 4. Hostel ni bure. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766699444 na 0755715415 na 0714571321 na 0767897481 na 0744307285 au tembelea katika mitandao yetu ya kijamii @Chuo cha Afya Nkinga. Nyote mnakaribishwa.
Na mtazamaji, tumerejea tena na tuna imani bado uko sambamba na sisi kabisa, bado unafuatilia kipindi hiki cha Afya Team, nami bado niko na Daktari Sakina Abbas Mo ambaye yuko hapa mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kukudadavulia lakini pia kukuelewesha juu ya ugonjwa wa kisukari. Na hapa sasa, Daktari Sakina, mtazamaji anataka kufahamu sasa kwamba mgonjwa anayeishi na kisukari tayari, je, anaweza akadhibiti hali yake?
Okay, ni swali ambayo tunapata sana kutoka kwa wagonjwa. Je, nitaweza kuacha dawa? Je, kisukari kitaisha? Na jibu langu ni aina ya kwanza ya sukari haiwezi kurudishwa katika hali yake, na aina ya pili pia inategemea na ilipofikia sasa. Umeona? Kwa hiyo aina ya pili ya sukari inategemea na mgonjwa mwenyewe jinsi anavyojiangalia na anavyo control hiyo sukari kwa vyakula, anahudhuria dawa kwa wakati, je, anafanya mazoezi, yani yale masharti ambayo daktari anatoa, je, anafuata? Kwa hiyo sometimes kuna watu wengine tumeshawastopisha dawa au tunawapunguzia dose, Alafu tunawaambia, "Okay, let's see now unavyoendelea." Lakini sometimes unakuta wameshafurahia hiyo kitu, wanaanza tena tabia ya kula kula ovyo, kutokufanya mazoezi, kuongeza stress kwenye maisha. Kwa hiyo pia hiyo inawarudisha tena katika hali ya
Okay. Mfano hapa kwenye kituo chenu cha afya, tuzungumzie kwa mwezi. Mnaweza kuwa na takwimu kwamba ni wagonjwa wangapi ambao mnawahudumia wagonjwa wa kisukari?
Kwa siku naweza nikakwambia kwamba tunaweza tukaona hata wagonjwa 40 wa kisukari Siku moja.
kwa siku moja.
Yes. Wengine ni wapya, wengine wanakuja tu kwa ajili ya clinic au kuchukua dawa. Yeah. Wengine wanakuja kwa daktari wa lishe, kwa hiyo ndio hivyo.
Mtazamaji, unaweza ukaona ni hali gani kwamba tatizo hili la ugonjwa wa kisukari ni jambo mtambuka. Watu 40 kwa siku sio mchezo. Hiyo ni katika kituo cha afya hiki. Je, kwenye vingine navyo watu ni wangapi? Kujumlisha kwa siku moja, unapata kuona kabisa kwamba hili ni tatizo kubwa sana ambalo linahitaji tuwe makini kabisa, lakini pia tufuatilie madaktari namna ambavyo wanatuelekeza, madaktari namna ambavyo wanatupatia ushauri. Na moja kwa moja Daktari Sakina, tuone sasa, tuzungumze pia kwa mgonjwa ambaye ana kisukari tayari, ni athari gani za muda mrefu ambazo anaweza akazipata huyu mgonjwa wa kisukari?
Okay. Hiyo swali inasikitisha sana kwanza, kwa sababu kisukari inaleta madhara mengi katika mwili wa binadamu ambaye ana kisukari. Cha kwanza ni tatizo ya moyo. Unasikia ghafla mtu amefariki, for example, amepata tatizo ya moyo au moyo kutanuka kwa sababu ya kisukari, kwa sababu mtu ambaye ana kisukari tayari hapo hapo anapata na tatizo ya pressure, inaenda sambamba. Okay? Kitu kingine anapata kiharusi, yani stroke. Mtu anakuwa mlemavu kwa sababu ya sukari ambaye haiko controlled. Cha tatu ni kupata vidonda kwenye miguu. Watu wengi nadhani wameshaona mitaani huko kwamba mtu amekatwa miguu. Ukimuuliza kwa nini, alikuwa na kisukari. Lakini why imefikia huko? Kwa sababu hajazingatia masharti au alikuwa hajui kwamba ana kisukari. Pia inaleta infection mara kwa mara, yani homa kila saa, mtu anapata homa, anapata vidonda vya kiajabu ajabu, anapata miwasho, anapata tatizo ya fungus kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye mapafu. Kwa hiyo hiyo yote inatokana kwa sababu ya kisukari. Pia anapoteza nguvu za kiume, lakini pia za kike. Nguvu zinapotea kwa sababu kisukari kinaathiri mishipa ya fahamu. Yes.
Kwenye nguvu za kike hapo, mtu analuzi vipi mwanamke nguvu za kike kwenye ugonjwa wa kisukari?
Atapoteza ile kujisikia, yani labda hamu ya tendo la ndoa au hata kufikia ile orgasm zake au kupoteza uteute ambayo inatoka kwa kawaida akiwa sexually aroused. Yeah.
Okay. Tuone pia sasa uhusiano kati ya ugonjwa wa kisukari na HIV, yani ukimwi. Kuna uhusiano gani hapo sasa kati ya hivi vitu viwili?
Mtu akipata HIV ni very easy kupata, yani ni rahisi kupata kisukari kwa sababu HIV inapunguza kinga ya mwili, na kinga ya mwili ikipungua lazima atapata magonjwa mengine, na cha kwanza ni kisukari. Kwa sababu HIV inaenda kuathiri kila sehemu ya mwili. Kwa hiyo kisukari pia inaingia, afu inaingia kimya kimya, mtu hawezi kujua, anafikiri oh, anaenda kliniki ya HIV, kumbe huku anaumwa kisukari na hajijui. Because ukiona tatizo ya HIV mtu anapungua mwili na kisukari inafanyaje? Inafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu hawezi kujua, na ni lazima mgonjwa wa HIV lazima apime pia sukari mara kwa mara. Kwa sababu kuna zile dawa pia zinasababisha sukari kupanda. Kwa hiyo kama ni dawa abadilishiwe dawa. Kama ni kisukari yenyewe aanzishiwe dawa. Yes.
Okay, sawa. Tumeona pia kisukari kinaweza kikasababisha ugonjwa wa figo pia.
Ndio.
Na ugonjwa wa figo pia imekuwa tatizo kubwa sana.
Yes.
Huenda kuwa ni sababu ya kisukari namna ambavyo kimekuwa kwa kiasi kikubwa sana kwa watu.
Yes, yani kisukari kinaathiri figo. Kama mnavyoona hapa Tanzania kuna dialysis center nyingi sana. Why unafikiri iko hivyo? Kwa sababu ya haya magonjwa ya kisukari na vingine pia. Lakini haswa kisukari inaenda directly Kuathiri figo, kwa sababu figo ni hiyo kiungo cha mwili ambaye ni haswa kuondoa sukari katika damu. Kwa hiyo figo unakuta inafanya kazi sana, kwa hiyo ina fail pia kufanya kazi mwishoni.
Okay.
Kwa hiyo pia mtu anapata hiyo tatizo ya figo, anaenda anaanzishiwa dialysis, wengine wanaenda kupandikiza figo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Lakini mgonjwa wa kisukari anaweza akazaa
Mgonjwa wa kisukari ndio anaweza akazaa kawaida na akazalisha pia.
na akazalisha pia. Na mtoto akawa yuko vizuri kabisa.
Yes. Ya, mtoto anakuwa vizuri isipokuwa mama akiwa na kisukari, mtoto akizaliwa sukari yake inashuka. Kwa hiyo mtoto anaanzishiwa sukari, yani drip ya sukari anapewa ili sukari yake isishuke.
Okay. Okay.
Yeah. Kuna hiyo aina ya sukari ambayo inatokana wakati mama ni mjamzito.
Mjamzito ndio.
Yeah, inaitwa gestational diabetes, ambaye mtu akipata ujauzito unaona kisukari pia kinakuja.
Okay.
Kwa sababu mtu akiwa mjamzito pia kinga za mwili zinafanyaje? Zinashuka. Kwa hiyo anapata hiyo tatizo ya kisukari.
Na hakuna kinga ambayo ya moja kwa moja kama tunavyochoma kinga zingine za ndui sijui nini, tetanus, kwamba ukichoma hiyo kinga kisukari hakiwezi kukupata tena. Hakuna kinga za hivyo bado?
Utafiti bado haujafika hapo, lakini kinga unaweza kufanya mwenyewe. Umeona? Kuachana na ile aina ya kwanza ya kisukari, lakini hii aina ya pili, kufanya mazoezi, kuzingatia masharti. Yaani mtu akiwa anafanya mazoezi nusu saa tu kwa siku, na hatakiwi hata kuenda gym, anafanyia tu nyumbani, tembea, kimbia, kwenye chumba chako tu kimbia.
Okay.
Utaona mabadiliko kwenye mwili.
Okay.
Ya kula chakula ambaye ina lishe bora, utaona mabadiliko. Hiyo ndio kinga muhimu sana.
Okay, na ndo hapo hapo nilikuwa nakuja sasa kwenye uhusiano sasa kati ya hizi lishe na kisukari. Kuna uhusiano gani mkubwa zaidi hapo katikati kati ya lishe na kisukari?
Okay. Kama unavyoona siku hizi vyakula vyetu ni kama hizi vya Kiingereza, sijui niseme, ambaye yeah, pizza, burgers, umeona.
Pizza. Yeah, okay.
Lakini ukiona zamani watu walikuwa wanakula ile chakula ilivyo, yani natural kabisa.
Cassava.
Ukiona maharage inapikwa tu, inachemshwa, chumvi kidogo, unakula. Lakini siku hizi mpaka iungwe, iwekewe nazi, sijui kitu gani. Kwa hiyo zile nutrients zinaondoka katika huo chakula, umeona.
Okay.
Lakini ukiwa unakula vyakula ambavyo ilivyo, inasaidia kisukari kisipande. Kwa sababu ukiweka hiyo tui, sijui unakula chipsi, sijui unakula chakula gani, hiyo lazima inaathiri mwili wako. Kwa sababu ukila vyakula kama hivyo, ini inasema sukari kwenye mzunguko wa damu uko juu. Kwa hiyo insulin inazidi kuongezeka kwenye damu.
Okay.
Na insulin ikizidi inafanyaje? Inajaribu kushusha hiyo sukari. Lakini sometimes pia inashindwa kufanya hiyo.
Kwa hiyo kuna ugonjwa unasema pressure imepanda, pressure imeshuka. Wakasema wengine ukinywa Fanta inasaidia kwenye pressure.
Pressure ya kushuka ni kwa sababu ya vitu vingi tuseme. Kwa labda mtu hajala kitu anaweza kupata pressure ya kushuka, lakini pia tatizo ya moyo. Kuna valves zingine hazifanyi kazi katika moyo, pia inaweza kuleta hiyo changamoto.
Okay.
Kwa hiyo pressure ya kushuka ya ukinywa Fanta itaweza kupanda, lakini lazima uende hospitali kujua why pressure inashuka. Kwa sababu pressure inatakiwa kuwa normal. Lakini why pressure inashuka, naenda hospitali, daktari anakuuliza maswali, anakuangalia, anapima moyo, then tunajua kutoka hapo.
Sawa, kuna kitu nilikuwa nataka kukuuliza kwenye jambo la mazoezi uliposema mazoezi. Mfano mimi kwa upande wangu mimi mazoezi nimeacha kufanya na miaka 5 hivi. Sifanyi mazoezi. Leo hii nikaanza kufanya mazoezi, inaweza ikanisaidia ama kuna vitu nishapoteza tayari hapo?
No. Yaani uanze unaposikia hii kitu kwamba daktari amesema anza mazoezi au umesikia sehemu mazoezi ni muhimu, ifanye. Yaani hujapoteza chochote na wala hujachelewa. Anza, utaona mabadiliko kwenye mwili.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Twende moja kwa moja sasa kwenye ushauri mkuu kwa wale watu ambao tayari ni victims wako na tatizo la kisukari. Unawashauri nini kwa ujumla sasa watu ambao tayari wana ugonjwa huu wa kisukari?
Okay. Kama una ugonjwa wa sukari, inabidi kwanza uzingatie masharti ambayo daktari amekuandikia. Okay? Au amekuelezea.
Kwa mfano, kula lishe bora, kutumia dawa kwa wakati, okay? Pia kufanya mazoezi. Sawa? Na nikisema mazoezi simaanishi uende gym au uende wapi. Hapo hapo nyumbani unafanya mazoezi. Na mazoezi ambayo imesaidia sana, ambayo utafiti unaonekana, ni kufanya mazoezi baada ya kula. Kwa hiyo umeshakula chakula cha asubuhi, mchana na jioni, unatembea dakika 15 baada ya kula, unatembea tu, unafanya hayo mazoezi.
Okay.
Yes.
Baada ya kuwa umeshakula.
Yeah, kwa sababu hiyo inasaidia sukari ishuke.
Okay.
Yeah. Na kitu kingine ni kuhudhuria clinic mara kwa mara. Unakuja kwa daktari, unamwelezea shida zako, labda umepata changamoto mwezi huo, unamwelezea, au kama una dalili yoyote kwenye miguu au umepata infection, usijitibu mwenyewe. Njoo hospitali, especially ukiwa kwenye daktari, ukiwa mgonjwa wa kisukari, unapata hiyo tatizo kwamba wengine wanaenda tu pharmacy wananunua dawa, lakini hiyo haitakiwi. Unatakiwa kuja hospitali, uonane na daktari, uwe na mashine yako ambaye ni ndogo kuliko simu zetu. Umeona, hii ni mashine ya kisukari ambayo inakupa mawasiliano katika kisukari ndani ya mwili wako.
Okay.
Na inachukua tu sekunde 5 tu kupima sukari. Na unakuwa na daftari yako unaandika kiwango cha sukari, alafu unamletea daktari anaangalia. Hiyo inatuambia je, dawa zinafanya kazi au tunaweka vitu katika something, sawa?
Okay.
Yeah.
Sasa tumezungumzia kisukari asilimia kubwa kwa watu wazima wakubwa. Tuje kwa upande wa watoto sasa. Kisukari kwa upande wa watoto kinaweza kawaathiri vipi?
Yeah. Kisukari watoto pia wanapata. Na inatokea kwa sababu ile aina ya kwanza ya sukari sana sana wanapata watoto, lakini wakubwa pia. Inategemea muda ambao wamegundulika na hiyo kisukari. Na kama unavyoona siku hizi watoto wetu wanatumia simu, tablet, hawalimi. Zamani nasikia watoto pia walikuwa wanalima, si ndio? Lakini siku hizi watoto wapo tu ndani, hawataki kutembea, hawataki kucheza mpira. Ya, unaona watoto wadogo ukienda kumnunulia nguo, unamnunulia nguo ya mtu mkubwa. Na hiyo ni kwa sababu ya uzito, na uzito umeongezeka kwa sababu ya vyakula ambavyo wanakula. Wanapenda sana junk food. Unataka kula nini? Chips. Asubuhi, jioni, usiku wanakula tu chipsi. Sawa, eh? Kwa hiyo watoto pia wazingatie hiyo kwamba wazazi waangalie mtoto anapata chakula cha aina gani. Ikiwa sahani yake unamfanyia nusu iwe mboga za majani, wanga kidogo na tunda moja anakula. Sawa, eh? Lakini siku hizi tuna ile wanga wa mlima kabisa, protini inakuwa tu kidogo kwa juu, kwa hiyo anapata hiyo shida. Na unaona siku hizi wagonjwa wetu wengi wana umri mdogo, lakini magonjwa makubwa. Ni kwa sababu ya hii tatizo.
Hii ni kwa utafiti ambao pia
Imeshafanyika hapa na imefanyika pia Tanzania.
Okay.
Yeah.
So ushauri wako sasa kwa serikali, kwa sababu serikali hiyo ndio inafanya utafiti kama huo, lakini bado inaruhusu vyakula kama hivi ambavyo vina hatari zaidi, bado vinaruhusiwa kutumika kwa watoto wadogo, lakini pia kwa watu wazima. Ushauri wako kwa serikali ni nini, madam?
Kwa hiyo kwa serikali inabidi wafanye hizi labda kampeni kuangalia, je, ni aina gani ya chakula ni bora kwa Watanzania. Kwa sababu Tanzania ni nchi ambaye kweli tuna changamoto nyingi, lakini tunaweza kuziepuka hizi matatizo kwa kula chakula bora, na labda tukifanya hizi kampeni tunaangalia, je, ni chakula gani mtu ale, na hii ni nzuri, hii ni mbaya kwa afya. Kwa hiyo tufanye tu hivyo, na sidhani kama ni kitu kigumu sana. Yeah. Ukimwambia tu mtu usile hii ni mbaya kwa afya, anakuelewa, lakini sasa sijui kama wanafuata au no. Yeah.
Okay, kuna kitu nilikuwa nimekiacha kidogo kwenye ini na ugonjwa wa kisukari. Hapo kunakuwa na uhusiano gani kati ya ini na ugonjwa wa kisukari? Kwa sababu tumeona pia ini ni tatizo pia.
Yeah, kwa hiyo ini inasaidia kuregulate ile sukari. Kama kongosho inavyofanya, insulin pia ina ile receptor ambayo ina sense kwamba sukari iko juu au iko chini. Kwa hiyo inazalisha zile hormone.
Ambayo inasaidia sukari kuwa katika kiwango chake.
Okay.
Kwa hiyo pia ukiwa na tatizo ya kisukari, ini ikiwa inafanya kazi sana, unaanza kupata pia tatizo ya ini.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Hii ni katika risala pili la Afya Tip kutoka hapa Habari Maalum TV. Nipo na Daktari Sakina Abbas Mall ambaye anakueleza kwa kinagaubaga juu ya ugonjwa wa kisukari. Niko naye hapa mpaka pale mwisho wa kipindi hiki. Mtazamaji, narudi baada ya breki fupi.
Chuo cha Afya Nkinga kilichopo mkoani Tabora wilaya ya Igunga kinapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024-2025 katika kozi zifuatazo: ustawi wa jamii ngazi ya diploma kwa miaka 3, mwanafunzi awe na ufaulu wa kidato cha 4 katika masomo manne kwa alama D isipokuwa dini na upishi. Teknolojia maabara ngazi ya diploma, mwanafunzi awe na ufaulu wa kidato cha 4 katika masomo manne kwa alama D yakiwemo chemistry, biology, hesabu, physics au engineering science. Famasia ngazi ya diploma kwa miaka 3, mwanafunzi awe na ufaulu wa kidato cha 4 katika masomo manne kwa alama D yakiwemo chemistry na biology. Utabibu ngazi ya diploma miaka 3, mwanafunzi awe na ufaulu wa kidato cha 4 katika masomo manne kwa alama D yakiwemo chemistry, biology na physics au engineering science. Uuguzi na ukunga ngazi ya diploma kwa miaka 3, mwanafunzi awe na ufaulu wa kidato cha 4 katika masomo manne kwa alama D yakiwemo chemistry, biology, physics au engineering science. Na radiolojia ngazi ya diploma kwa miaka 3, mwanafunzi awe na ufaulu wa kidato cha 4 katika masomo manne kwa alama D yakiwemo chemistry, biology na physics au engineering science. Chuo kina mazingira mazuri ya kujifunzia, kwani chuo kipo eneo moja na hospitali ya rufaa ya Nkinga. Ada zetu ni nafuu sana na unaweza ukalipa kwa awamu 4. Hostel ni bure. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766699444 na 0755715415 na 0714571321 na 0767897481 na 0744307285 au tembelea katika mitandao yetu ya kijamii @Chuo cha Afya Nkinga. Nyote mnakaribishwa.
Sawa mtazamaji, namna hivyo kama ilivyokwisha au ni wadhamini wetu ambao wanazungumzia chuo hicho cha afya. Peleke mwanao pale aweze kupata elimu bora kabisa kwenye masuala ya afya ili aje daktari mzuri kwa siku ya kesho. Na bado niko hapa na Daktari Sakina, na kuna swali la mwisho ambalo nataka nikuulize, alafu baada ya hapo tutaweza kuondoka hapa ndani kulingana na muda ambao tuko nao. Daktari amesema kwamba mtu akiwa na kisukari kina affect vitu vingi sana mwilini.
Ndio.
Je, kwa mtu ambaye ana HIV ni lazima apate ugonjwa wa kisukari pia?
No, mtu mwenye HIV sio lazima apate kisukari, lakini yupo katika risk kubwa. Yes.
Sawa sawa. Nilitaka kujua hivyo tu kwa sababu tumeona kisukari kina madhara makubwa sana kwenye mwili, kina madhara kwenye figo, kina madhara kwenye moyo, kina madhara kwenye ini, na ndio maana nikataka kujua pia mtu anayekuwa na maambukizi hayo ya virusi vya ukimwi, je, anaweza kuwa hatarini pia sana? Kwa asilimia 80 wale wote wanaweza kuwa hatarini kupata ugonjwa wa kisukari, lakini kama ni hivyo sawa. Na imani mtazamaji ambaye anatufuatilia kwa sasa kuna kitu ambacho anakipata moja kwa moja. Daktari, zungumza kitu cha mwisho kwa mtu ambaye anatutazama kwa sasa kupitia Habari Maalum TV, kama rai, lakini pia kama ushauri wako wa mwisho kabisa, ukilinganisha na ugonjwa huu wa kisukari, unamwambia nini mtazamaji ambaye anakutazama kwa sasa? Ya huenda popote alipo anaweza kuwa na tatizo hili la kisukari, ana dalili hizo lakini hajui. Umwelekeze pia hapa mlipo mnapatikana sehemu gani, anaweza akafika vizuri kabisa na kuweza kupata huduma njema kabisa. Karibu sana.
Okay. Kwa hiyo wagonjwa wa kisukari lakini ambaye pia hawana kisukari, mnaweza kuja kupima sukari mara kwa mara. Naona wagonjwa wengi wakija wakiwa wanaumwa, wanaomba kupima malaria. Lakini sio kila kitu ni malaria. Malaria yes ipo, lakini kisukari pia is very common. Sawa? Kwa hiyo mimi napatikana hospitali ya Tiba Healthcare ambaye iko hapa mtaa wa Magore, East Upanga.
Okay.
Yes.
Sawa, na pia kwa mitandao ya kijamii mnapatikana kwa akaunti gani, anwani mnatoeje?
Tupo katika Instagram ya Tiba Healthcare. Ukitype tu hiyo unatupata.
Sasa mimi nakushukuru sana Dr. Sakina kwa muda wako, lakini pia asante kwa kuweza kumwelimisha Mtanzania. Tuna imani magonjwa ni mengi sana. Nitakuja tena kwa wakati mwingine kwa ajili ya kuweza kumpatia elimu Mtanzania juu ya ugonjwa mwingine, ili tusiendelee kuangamia pia kwa magonjwa ambayo pia yanaweza tukapona, lakini pia ambayo pia tunaweza tukajikinga tukipata elimu kama hivi na tukaweza kutokana pia na magonjwa za afya mbalimbali kutoka hapa katika kituo chao kizuri kabisa. Mimi naitwa Joseph Mwashinino wa Afya TV, Habari Maalum TV. Tukutane tena wiki ijayo muda na wakati kama huu. Asante sana.